Sasa imetimia miaka 51 tangu marehemu Sheikh Abeid Amani Karume afariki dunia, lakini mchango wake bado tunauenzi kwa kuamini kwamba ndio chachu ya maendeleo endelevu ya Zanzibar na taifa letu kwa ujumla. Ndoto, fikra na falsafa zake tutaziendeleza katika kuleta ukombozi wa kisiasa, kijamii na kiuchumi ndani ya nchi yetu. Ndugu washiriki, tukizungumza historia kwa kina, inatueleza Mzee Karume ni mtu aliyetutoa katika madhila machungu sana. Madhila machungu ya wakoloni waliotutesa na kutufanya kuwa watu wa tabaka la chini kabisa ya nchi yetu yenyewe. Sisi wazawa tulikuwa watu wa daraja la tano baada ya Waarabu, Wazungu, Wahindi na Wakomoro. Kwa hekima, busara na jitihada zake tulipata uhuru na ukombozi kamili wa kujitawala mwaka 1964. Natoa wito kwa vijana wa rika dogo kuwa na tabia ya kusoma historia ya taifa letu ili kujua tulipotoka, tulipo na tunapoelekea. Hii itasaidia kujipanga vizuri na kuleta mawazo chanya yatakayojenga taifa letu hapo baadaye. Tukijikumbusha historia yetu, tutapata maarifa ya namna ya kwenda pamoja katika jamii na taifa kwa ujumla, na hatimaye kufikia hatua kubwa za kimaendeleo. Sote tunashuhudia maendeleo makubwa yaliyofanyikiwa kupitia Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar tangu kuanzishwa kwake katika kuboresha ustawi wa wananchi. Serikali inaendelea kufanya jitihada kubwa katika kuimarisha sekta za kijamii, kisiasa na kiuchumi. Aidha, inaendelea kuweka mazingira bora ya amani na utulivu yanayowezesha taifa letu kukua kiuchumi. Haya yote tunayoyashuhudia leo ndani ya Zanzibar yetu hii ni jitihada za mapambano yaliyoongozwa na kiongozi wetu shupavu marehemu Mzee Abeid Amani Karume.